Hello morning. Ebana, nilikuwa nataka ni share na nyie kitu kimoja. Mtu kwenye comment unakuta anakwambia mimi nilikutumia hela, ukunitumia dawa, nikipiga simu haipokelewi. Alafu unaingia page ya yule mtu unakuta hajakufollow. Yaani unakuta ni kitu ambacho hakipo. Sasa unajiuliza, okay, wanaokutuma au mnatumwa, mnapangana pangana, wenda labda ni wale maadui zangu au mahasimu zangu wenye peji zao za uongo. Of course, hamna shida. Ila sasa wewe ukiwa na malengo kwamba unakuja kwenye akaunti yangu kunichafua, unajisumbua. Na hata wanaokutuma wenda wananijua, wanakuchafua. Alafu vile vile sio hivyo tu, kuonyesha mimi ni mkubwa au ukubwa wangu, kuna waganga siwataji, kwa sababu mimi kilingeni kwangu au mimi kwangu, sawa, wateja ni wengi, wanawatuma watu kwa kuwapa hela. Mmoja tumemfinya, tumepata habari na simtaji kwa sababu ni aibu, kwamba unakosa kilingeni chako waganga, unakosa wateja mpaka unakuja kwa mganga mwenzio, unalipa bodaboda, unalipa na watu wawashawishi watu eti wawaambie kwamba mimi dawa natoa kwenu, mimi mfalme wa dawa, TazyGenius King, nitoe dawa kwako kwenu. No, si vichekesho hivi? Okay, anyway, najua kumechunda, mmechacha viringeni mwenu, mnaamua mtume watu wawatafutie wateja kwangu, ila taarifa au onyo ninawapa na wale wote wanaotumwa kutafuta wateja kwangu, muda wenu wa kuishi utakuwa unahesabika. Mimi sichezewi, nawaambia. Na kama clip hii unaona, share na mwingine. Mimi sichezewi. Na wale ambao mnatumwa labda kwenye mitandao kunichafua, mimi siwezekaniki. Au wanaowatuma wananijua. Yaani mimi ukinichafua kuna mizimu inanisafisha. Alafu kitu ambacho tayari mimi nishapiga ngome kubwa katika jamii ni uaminifu. Alafu kitu kingine nisichojua, kumdhulumu mtu. Mimi ukileta kazi tutafanya kazi, na asilimia kubwa lazima ufanikiwe. Usipofanikiwa njoo nitakupiga kazi. Hata kama unatoka Ulaya mimi nakupa nauli, ili mradi ufanikiwe. Ndio uzuri wangu, na ndio maana mnaona kilingeni kwangu kuna wateja hivi, na ndio maana mnawatuma watu wawashawishi wateja wakiwa wamepumzika pale wanakula nini, mnawatuma watu wawashawishi ili wawatafutie wateja kupitia kwangu. Mimi ndio role model wenu. Okay, lakini hao watu mnawaponza. In short, ni point, uaminifu ni utajiri. Kama ulishindwa kutengeneza kilinge chako kwa uaminifu wako, unampa mtu dawa, unamsaidia dawa. Ngoja niwaambie labda ndugu zangu waganga na watu wengine, uganga ni kama mamantilie. Unapopika chakula kizuri, atamwambia rafiki yake au hoteli nzuri, bana, pale chakula ni kizuri, ukila burudani, utapata watu. Lakini wewe ukiangalia pesa, upate pesa, mtu asaidiki. Ndio maana viringe vyenu vinachunda, mnabaki kutuma watu wawatafutie wateja kwangu, mtapata shida. Alafu mimi kuchafurika sichafuriki. Na ndio maana kuna watu wanasema wameanza uganga muda mrefu. Mimi sasa hivi nimechoka hata kuwajibu. Kila nikifungua simu DM, kila nikifungua simu mi message, kunitisha, wananitisha lakini hawaniwezi. Sasa hivi nimebaki ninyamaze kwa sababu ninaambiwa nawapa content, yani nawapeleka mjini wakati walikuwa washapotea. Kwa hiyo mimi ninaitwa Sterling wa Vita aka Adui. Kwa hiyo nyie mnaotaka kunichafua au adui na mimi, wengi huwa wanakufa, labda niwape siri. Kila adui yangu huwa achukui muda, na kila ananifanyia ubaya mimi, transformer langu ni kubwa, huwa anapata shida. Mimi nimetaka kuwataarifu tu, kama ukiona maneno haya ni mikwala, tuendelee. Karibu.